Kilombero Nature Reserve ambao asili wake una miti zaidi umri zaidi ya miaka 500. Sio kabisa?
Mingi tu afande.
Ya miaka 100 mingi. Lakini kitendo kilichofanyika jana usiku cha kuja kufyeka misitu na kujidai kwamba wanatengeneza maeneo ya makazi kulima, huu ni uharibifu na uvunjifu wa amani, huu ni uharibifu wa mazingira, hii haikubaliki. Hii yoyote anayehusika tutamtafuta, hata ajifiche chini ya kitanda tutamtafuta. Aje atuambie nani alimpa kibali, nani alimruhusu. Na kamishna, kwa upande wako chukua hatua OCD. Lakini bora ingekuwa pembeni ya kijiji, iko katikati ya msitu, katikati ya msitu wa asili, katikati ambapo wananchi miti na umri wa zaidi ya miaka 100 kila mti. Hii haifai, haikubaliki. Nimekuja na kamati yangu ya usalama baada ya kupata taarifa, kujionea na kujiridhisha na kuchukua hatua. Na hatua zianze mara moja. Hatua zianze mara moja. Wale wote ambao wamevamia maeneo haya, vibanda ambao naona vinaanza kujengwa vyote viondoke. Alafu kama mtu ana maombi binafsi apitie utaratibu wa serikali kupitia serikali ya kijiji, serikali ya kata, atajadiliwa wakati mambo na wengine afanyaje, yanaendelea. Hawa ndo kwanza wanaandaa maeneo. Lakini wameandaa maeneo kwa kukata miti ambayo ina umri mrefu zaidi ya miaka 50 mpaka 100. Naambia na wataalamu kwamba mti ule ulikuwa na miaka zaidi ya 100. Mti ule pale ulikuwa na zaidi ya miaka 150. Mtu kwa mkea usiku amekuja amechoma. Na kama mtu unawaka, na tumewahi leo. Mtokea jana, leo tumefanyaje? Tumefika. Hii haikubaliki. Nitoe wito kwa viongozi wote wa wilaya ya Kilombero, viongozi wote wa halmashauri ya Mlimba, viongozi wote wa kata ya Mbingu pamoja na kijiji cha Chiwachiwa. Ni marufuku kuingia kwenye hifadhi bila utaratibu, bila vibali. Mheshimiwa Diwani, nikuombe na viongozi wote, hata kama wananchi wana jambo zuri la kusema, hata kama wana maombi,